Haki akakusemea lugha mbovu ambayo sio nzuri na ikakuudhi, wewe mwambie ni rahisi sana. Mamlaka ya Mawasiliano ina namba maalum ya kutoa taarifa kuhusiana na namba yako ambayo unataka kunitapeli au ujumbe wako unataka kunitapeli. Kwa hiyo ni rahisi sana kukutolea taarifa kupitia namba 15040.
Si ndivyo ilivyo?
Lakini tunasema 15040.
15
15 040.
15040. Kwa hiyo hiyo ni namba maalum ambayo wewe ukiudhiwa na mtu yoyote kwenye mtandao, hususan anataka kukuibia, anataka kukutapeli, amekupigia, amekutumia ujumbe mfupi wa maandishi, tuma hela kwenye namba hii, au anakulaghai anakuambia mimi ni mganga wa kienyeji, au na mtu yoyote anayetengeneza makwazo kwenye mitandao, mwambie ni rahisi sana. Mamlaka ya Mawasiliano wana namba maalum ambayo ni 15040 kwa ajili ya kutoa taarifa. Lakini tunasema ni rahisi sana kubaki salama kwenye mitandao, kwa maana kwamba unaacha kutoa ushirikiano kwa vijana wanaopita mtaani wakisajili line na kukuambia wanataka kukuwekea kifurushi cha chuo. Mwambie ni rahisi sana, mimi sikai eneo la chuo, kwa hiyo wewe unataka kuniibia.
kwamba na wale ni matapeli.
Wanaokuambia wanataka kukuwekea kifurushi cha chuo na ili hali wewe Smile FM hapa hatuna chuo kilichoko karibu, ujue huyo ni mwizi, anataka kukuibia.
Mm.
Na namwambie sawa, kama wewe ni mtaalamu wa kuweka kifurushi cha chuo, mwambie ni rahisi sana kuniwekea kifurushi cha chuo pasipo kushika simu yangu. Kwa hiyo usimpe simu yako akaishika. Akiishika simu yako atakuibia.
Maanake hapo kuna changamoto.
Kwa sababu anayeweka kifurushi cha chuo sio anayeshika shika na kuanza kubonyeza bonyeza kwenye simu yako. Namba yako wewe ndio inayotajwa kwa watu ambao wako kwenye mitambo wanaoweza kubadilisha aina ya matumizi unayohitaji wewe. Kwa hiyo ukimpa mtu anayetembea mtaani anayekuwa na kwambia na kuwekea kifurushi cha chuo, wengine wanakuambia basi eneo hili halina chuo, basi tunakuwekea kifurushi cha GB 3 kwa kulipa shilingi 1000. Ujue huyo mwambie ni rahisi sana kuniwekea kifurushi cha chuo, ni rahisi sana kuniwekea kifurushi cha GB 3 kwa shilingi 1000 pasipo kushika simu yangu. Kwa sababu wewe nikikutajia kinachohusika pale ni namba na wala sio unachotaka kufanya kwenye simu yangu.
Mm.
Kwa hiyo usimpe simu mtu akashika ambaye anakwambia anataka kukuwekea kifurushi cha chuo, ujue anataka kukuibia. Kwa hiyo mwambie ni rahisi sana kuniwekea kifurushi cha chuo pasipo kushika simu yangu.
Kabisa, lakini pia
Na maana yake inawezekana akaanza kubabaika na akaanza kuogopa, anajua unachotaka unachomaanisha. Mwambie ni rahisi sana, natoa taarifa kwa mtoa huduma wako, kwa maana ya kampuni husika, kwa kuwapigia namba 100 na kuwauliza, je, mmemtuma mtu yoyote hapa aja afanye utaratibu wa kuweka kifurushi cha chuo ili hali sikai maeneo ya chuo?
yeah, na kuna mambo gani pia ambayo mtu anapaswa kuyazingatia wakati anakwenda kusajili line, kwa sababu tunafahamu kwamba kuna ile timu au timu ya vijana ambao wamepelekwa mtaani kwa ajili ya kufanya shughuli ya kusajili line na hizo kampuni za simu, lakini kuna zile hatua ambazo wanakuelekeza ufanye, wanaweza kwambia hebu tupe kabisa alama ya vidole na vitu vingine kama hivyo. Hebu tuambie kwamba mambo gani ya kuzingatia ili kabisa nijiridhishe mimi mtumiaji wa mawasiliano hasa kwenye simu kabla sijasajili.
Kwanza kabisa unavyoenda kutaka kusajili laini ya simu, kwanza kabisa unaenda kumwambia nahitaji laini ya simu ya kampuni yako. Anakwambia haya, tunaomba kitambulisho chako. Maana yake ataangalia ile namba yako ya NIDA. Akishaangalia ile, kinachofuata sasa ni kuweka alama ya kidole. Umeona? Ukiweka alama ya kidole maana yake ni kwamba unatakiwa uweke mara moja tu, usirudie. Ukirudia maana yake anataka kukuibia. Mwambie tulishaambiwa na TCRA ni rahisi sana kusajili line ya simu kwa kuweka alama ya kidole mara moja, sio kurudia. Lakini tukasema pia ukishamaliza namna hiyo unatakiwa ujiridhishe baada ya muda mfupi kwa kupiga nyota 106 alama ya reli. Ujue je, ulivyosajili hiyo line yako umeanza kuitumia, hakuna line nyingine ulioiacha pale. Baada labda inawezekana kwa namna moja au nyingine ulifanyia ujanja ujanja fulani, kwa sababu wale ni vijana wengi wanakuwa waaminifu, lakini wengine sio waaminifu. Sasa sisi wale ambao sio waaminifu, ndio maana ule mfumo wa kubonyeza nyota 106 alama ya reli ili kuhakiki line ya namba yako ya NIDA imesajili line ngapi za simu, lazima ufanye. Na tunasema ni rahisi sana kuhakiki namba yangu ya NIDA imesajili line ngapi za simu kwa wakati ule.
Mm.
Lakini tunasema pia sisi mamlaka ya mawasiliano Ni rahisi sana kuhakikisha kwamba unabaki salama kwenye mitandao. Dada zangu, na bahati nzuri huu mjadala wetu na dada hapa.
Mm.
Na tunaye dada yetu hapa anaitwa Rinda, lakini na Kudrat.
Ndio.
Itabidi tuwageukie, tuwaulize maswali.
Mm. Yeah, tutauliza yeah, tutawageuka tuulize maswali.
Mimi na wewe tutawageukia kwamba ni rahisi sana kubaki salama mtandaoni, hasa kwa mtoto wa kike.
Mm.
Unavyoanzisha mahusiano kwenye mahusiano yenu, yale ya mwanzo mwanzo yale,
Mhm. Mm. Mahusiano ya nini sasa? Sababu kuna mahusiano ya kibiashara.
kuna mahusiano ambayo yanapelekea mtu kudhalilishwa kwenye mitandao.
Mm.
Moja ni mapenzi.
Aha, sawa.
Lakini kingine inawezekana ukaingia kukubaliana na marafiki kwenye kurasa zao. Inawezekana kurasa zao wanakaribisha kila rafiki ambaye anakuwa pengine hata kumjua humjui, anataka kufuata nyinyi mnaita wale wafuasi. Sitaki kutumia ile lugha ya Kiingereza ile, wafuasi wako wako wangapi kwenye mitandao ya kijamii?
Wafuasi wako kwenye mitandao ya kijamii, ya kijamii.
Lakini wale wafuasi wengi wanakuwa sio wema. Kwa maana yake ni kwamba anaweza akakudanganya kwa namna moja au nyingine, akakupelekea kupata nafasi ya kutapeliwa kwenye mitandao. Kwa hiyo tunasema tupakie taarifa zetu kwa kiasi kwenye mitandao. Kwa hiyo maana yake unapoweka picha zako, weka picha zako kwa kiasi. Unaweka taarifa zako, weka kwa taarifa zako kwa kiasi. Maana yake uzilinde kwa kutumia nywila ngumu.
Mm.
Najua nywila inawezekana ile lugha nyingine mnasema password.
Nywila, password. Yeah.
Nywila ngumu, uweke nywila ngumu. Usiweke nywila rahisi. Kwa sababu ukiweka nywila rahisi kinachotokea, kwa mfano umeweka nywila rahisi mwaka wa kuzaliwa, sio siri tena.
Yeah.
Maana yake ni kwamba mimi nikiona namba yako ya NIDA, ninajua kabisa umezaliwa mwaka fulani. Nina uwezo wa kwenda kujaribisha na kujua kabisa kwamba huyu ametumia mwaka wake wa kuzaliwa na ndio nywila yake aliyotumia katika miamala mbalimbali ya kifedha, lakini na katika akaunti zake. Tunasisitiza linda taarifa zako kwa kuweka nywila ngumu katika kurasa zako, lakini vile vile katika miamala yako ya kifedha. Lakini tunasema ni rahisi sana kulinda taarifa kwa maana ya kutokupakia picha zinazoogofya. Kuna picha zingine ukiziangalia, zile mnazopiga ufukweni, zile mnazopiga sehemu mbalimbali, lakini mnazipakia kwenye mitandao. Na tuseme ni rahisi sana, mtandao huwa hausahau
Mtandao unahifadhi kumbukumbu, matukio yote yanahifadhiwa mtandaoni.
matukio yote. Na sasa hivi nikiwaambia kwa mfano Linda au Kudrat hapa, nikijua tu akaunti yake na uwezo wa kujua picha ya kwanza aliyoweka
Mm. Ni sahihi.
ni sahihi,
Mm.
Kwa sababu inatunza kumbukumbu.
inabaki kule. Kwa hiyo kile unachokuweka kwenye mitandao kule kinabaki milele, huwa hakiondoki. Kuna ule utaratibu wanasema, oh, nimefuta. Ni umefuta kwenye ukurasa wako wa simu, hujafuta kule zinakopita, ziko
Mm.
Inawezekana mtu amehifadhi.
kule zimebakia kule.
Mm.
Kwa hiyo tatizo linalokuja ni kwamba tukitaka kujua picha zako za mwanzo ulizoweka zikoje na zinazoendelea kuwekwa zikoje. Lakini kibaya zaidi, kuna hawa vijana wanaowasiliana, sawa, wanawasiliana kwa kupiga video call, lakini pigeni video call lakini mkiwa katika mavazi yenye haiba. Usipige video call ukiwa mavazi yenu fulani fulani yasiyoeleweka. Ni rahisi sana
Mm. Zile picha kuvuja.
zile picha kuvuja. Kwa hiyo naona wamecheka. Kwa hiyo nafikiri zile picha zile zinavuja.
Eh.
Zikivuja maana yake unakuwa umeharibu nafasi yako ya maisha yako ya baadaye. Kwa mfano tuchukulie tu kwa vijana.
Mhm.
Vijana walioko mavyuoni, vijana walioko form 6, sekondari huko. Ni kwamba unapokuwa unaweka zile picha zako, baadaye zinaweza kukuharibia maisha yako ya baadaye. Na sisi walezi, wazazi, tulinde faragha za watoto wetu. Tuna ile tunasema kimuhemuhe kile. Kwenye kila sherehe mtoto kavaa ovyo ovyo, anafanya maandalizi fulani, unapiga picha unapakia kwenye mitandao.
Mtandao.
Mtandao ule unakuwa umeweka taarifa zake za yule mtoto. Kwa hiyo inawezekana akaenda darasa la kwanza akamaliza vizuri form 5, form 6, akaenda vyuo akamaliza vizuri, ana matokeo mazuri sana. Lakini kinachotokea atakapokuja sasa kutafuta kazi, Smile FM hapa, mna wazee wa digital hapa, wanajua kabisa kumwangalia mtu kwenye mtandao ana kitu gani, ana vyeti vizuri, matokeo mazuri, lakini hawezi kumpa kazi. Kwa sababu gani? Watu wa digital wanasema huyu jamaa au huyu dada, kuna moja mbili tatu, angalia hizi picha kweli, hizi kweli tukimweka hapa watu wakija kuibuka nazo zinaweza kufanya nini?
Chafua taasisi.
Zinaharibu taswira ya taasisi ya Smile. Kwa hiyo sisi mamlaka ya mawasiliano kazi yetu ni kusema, utekelezaji sasa unakuwa ni tofauti.
Ni sawa.
Kuna wale watakaosikia, lakini kuna wale ambao hawatasikia.
Sasa usiposikia ukapata matatizo yanayotokana na mtandao, tunasema ni rahisi sana usije TCRA. Ni rahisi sana nenda jeshi la polisi ukatoe taarifa, kwa sababu